Online TV.
Nimepokea tukio la watu kufa watatu kwa masikitiko makubwa sana.
Bwana Kashi Joseph ambaye ni marehemu huwa anachimba dawa za kienyeji hizo, bali anadai kwamba huwa zinatibu UTI, vidonda vya tumbo. Kwa hiyo huwa anajaribu kuzisambaza hata kwa watu senta, huwa anapita pale anauza, watu wananunua, wanazitumia. Lakini sasa nasikia kwamba alikuwa amechemsha nyingine hapa, sasa ndio baadaye wamekuja wamekunywa wao kama walengwa, na yeye pia ndio wa kwanza kunywa dawa, na yeye ndiye amekuwa wa kwanza kufa.
Nimeshuhudia watu wakati wanakunywa dawa asubuhi ya leo majira ya saa 2 asubuhi. Dawa yenyewe ilikuwa kwenye sufuria, nikaishuhudia kwa macho. Baadaye wakaanza kunywa watu wanne, ikiwemo Mali kwa Machota, Kashi Asega, Mama Chacha na Mama Joseph. Watatu tayari wameshakufa, na mmoja huyo yuko mahututi, yuko hospitali. Wakati wanakunywa walikuwa wanadai kwamba wanakunywa dawa ya kuongeza hamu ya chakula na kutoa sumu mwilini.
Watu hao mmoja kati yao alifika hapo nyumbani akiwa na dawa ambayo inasadikika kwamba dawa hiyo inaondoa nyongo kwa kutapika. Sasa kimsingi ni dawa ambayo inatokana na magome ya miti. Kwa hiyo inavyoonekana waliloweka dawa hiyo kwenye maji, wakanywa maji hayo, na mwisho wa siku wakapata madhara hayo ambayo yamewaletea vifo. Kwa hiyo tukio hilo ni kweli lipo kule wilaya ya Serengeti mkoa wa Mara.
Sasa wewe mtu anakupa dawa, huwezi kujua hicho kikombe alichokupa kinaondoa nyongo, alafu vile vile kinaongeza hamu ya kula. Ametumia kipimo gani? Eh? Ametumia kipimo kipi mpaka unamwamini? Hebu chukulia swala la kuondoa nyongo kwenye ini na vitu vingine. Unajua ni swala ambalo linahitaji utaalamu mkubwa sana. Tusiamini watu kienyeji kienyeji hivi. Sasa unaona na daktari ameondoka. Yaani kana kwamba hata daktari mwenyewe dawa ilimchenga hata kujitibu. Na ndio maana wanasema Waswahili, mganga hafanyi nini? Hajigangi. Sasa madhara yake ndio hiyo. Watu mko hapa wachungaji, tusaidieni kuombea Burunga yetu hii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.